Tutachanganya hapo.
Tunasema ni asanti kwa siku hii ya leo. Tumekuja hapa ni tukuje tuunge mkono NG-CDF iweke kwa katiba ndio hata ikuwe secured, sababu huwa ina yumba yumba hivi. Sababu hii NG-CDF inatusaidia sana katika kwa maendeleo ya huku Kirinyaga Central ama kule kwingine katika Kirinyaga. Tumeona usaidizi mwingi kutoka kwa hiyo huduma ya NG-CDF. Watoto wetu wanasoma vizuri. Tumejengewa mashule, tumejengewa barabara na hata kuna miradi mingi inaendelea kupitia huo mradi.
There's no time you can say a constitution is unconstitutional. So we came here to seek the people who have benefited from NG-CDF, either through bursary, either through development, or any other field, like even environment where we are planting avocados, to ask them whether they want the survival of NG-CDF or they want it crushed.
Angalia kwa mashule yetu ya public schools, Mheshimiwa amesaidia sana kwa hii pesa wanapatiwa na ya CDF. Ukiangalia shule venye zilikuwa zamani, saa hii zinakaa kama ni shule zilijengwa tu siku ingine juu ya hizi pesa. Wamebadilisha mabati, wamepaka rangi, wengine wanaweka tailo, na unaona shule iko na environment mzuri ya watoto kusomea. Na katika Kirinyaga unaona masomo ya Kirinyaga inaenda juu juu, at least wako na environment mzuri ya kusomea.